Wawili. Tuko na wawili. Tuko na washukiwa wawili. Tunatafuta wengine wawili watatu.
Mimi nimeuliza right ya human being, human being right ya.
So hiyo tayari ni hatua, si ndio? Hiyo ni hatua. Sasa iliyobaki ni kuhakikisha wale wote ambao bado wangali hawajashikwa wamekamatwa. Si ndio? Na ile club nimesema mahali hiyo pombe inaangamisha vijana ifungwe. Sawa sawa? Na mwisho nimesema tutafanya mabadiliko kwenye kituo cha polisi cha Thogoto. Wale ambao sio wanafunzi na kwa kila Mkenya yeyote waelewe wakiwa katika jamii yetu wanastahili kuishi na sisi kwa ile njia ambayo inaheshimu sheria. Na hiyo ni ujumbe ambao nitawapatia wanafunzi wa Peace Pwea na wale wengine wote kwamba lazima waishi na sisi kama jamii moja, si ndio?
Tunataka justice kwa Gusto. Huyo mmoja aliuliwa, wafanye venye wanafanya kisheria, wamshike, wamfunge, apelekwe kotini, sio kuwekwa remand. Huyo jamaa hajawekwa hata kwa OB. We just want justice for Gusto. Justice for Gusto.
Wacha bonge na bonge.
Justice for Gusto. That's all. Justice for Gusto.
Gusto. Wamemuua. Walimuua kwa nini? Na walimpeleka stenje na alafu wakamuua.
Hata mimi nashindwa walai. Kama ni watoto wa shule wamekuja kusoma, wanaua watu wetu kwa nini? Kama wamekuja nini kusoma, wacha wasome, waachane na sisi. Lakini kama ni mauano tutafika mbele basi. Ikuwe mbaya.
Ikuwe mbaya mbaya.
Walikuwa na kunywa. Mwenye kilabu akawafukuza nje. Kufukuzwa nje, si waliona jukumu huyu ndiye ameniiba power bank. Wakaenda post.
Mzima.
Wakienda post. Kwenda post, bwana walifukuzwa. Bwana walifukuzwa na hapo kufukuzwa Waliletana juu wakaenda.
Waliletana juu. Hiyo time watu walikuwa wanabishana.
Wakaenda post. Bwana walifukuzwa.
Juu ya power bank. Juu ya power bank.
Bwana walifukuzwa. Walifukuzwa kwa nini?
Juu ya power bank.
Kusikia maneno asubuhi asubuhi mtoto ameuawa. Aliuawa juu ya power bank. Tunataka hii kihoto yake ionekane. Kihoto yake kionekane. Kionekane. Na acio othe marĩ wĩra kũu bũthiti tũtiramenda.
Hakuna.
Mathiĩ biũ.
Hawajui kazi.
Kwanza mũndũ ũrĩa warĩ harĩa OB-inĩ. Mwenye alikuwa kwa OB akiandikisha. Huyo ndio tunataka sana kwa sababu ako bado ako hapa.
Ati Ngoja.
Sijamjuja jina. Tunaenda kuangalia register.
Ati OB imeandikishiwa maiti.
Aliuawa na wanafunzi kutoka Presbyterian University siku ya kuamkia Jumapili, ambapo tunaambiwa ya kwamba alikuwa amechukua power bank ya mwanafunzi wa Mwea na wakampeleka katika kituo cha polisi cha Thogoto, ambapo walikuwa wameenda kuandikisha malalamishi yao na haikuandikishwa pale. Walituambia ya kwamba yule askari walipata kwa OB hakuwasikiza, aliwaambia watoke nje wakatatue hayo matatizo yao huko nje, na diposa kijana wetu Gustavo aliweza kuuawa, tukampata hapo usiku wa kuamkia Jumapili. Uhusiano wetu na students hawa wa hizi shule kuu kama University of Nairobi, Presbyterian University zinakuanga zuri, isipokuwa ni vile kuna elements kidogo wanafunzi ambao hawana nidhamu, although katika economy yetu ya Thogoto hawa wanafunzi ndio wanatushikilia sana. Siku ya jana university iliweza kutoa barua na ikatuma message ya condolence to the family and to the Thogoto community, na tusisahau ya kwamba pia mamake huyu Gustavo ni mfanyikazi wa Presbyterian University. Kwa majina naitwa Morris Kimani. Asante.
Vikao na community ili turekebishe hiyo mambo ya hawa wanafunzi hawana tabia mzuri ili mambo iwe sawa.
Majina yako?
Mimi naitwa Ben Kaniaru kutoka Baraniki.
Thank you.
Sir, I'm Jacob Hagen from Rwamburi Location, and I'm an opinion leader.
Asante sana kiongozi wa vijana, tumesikia mnataka kuajiriwa na ndio sababu tuko hapa. Ndio hiyo, tushangilie wananchi. Asante sana, asante sana, asante sana.
Chief Gituda location. Thank you, sir.
Thank you, sir. I'm Jeremiah Gakera Junge, Chief Rwamburi Location.
So that I introduce the local leaders who are here. Karibu.
Asante sana.
Kati ya hayo mengi kuna barabara tunataka kuanza pale AIC, na Bwana Kahare ndiye amesimamia hiyo mambo ya barabara. Kedi mare tukaroka we yani ithati gukorwo hega uguo, so ndimucokerie ngatho.
ICT hub there. So request zetu za kutafuta kompyuta zitakuja kwa wingi and we know that you can deliver because you've already delivered.
Funga. Fungua. Thank you very much.
Na anaishi hapo. The only thing anafanyanga ni delivery, anaitisha chakula kutoka nje. So I know mimi nikitoka 5, yeye atokangi, but he's making more money than I am making.
The construction is going to cost 10.5 million shillings. That's the construction we are doing here. Milioni 10.5. Hiyo ndio tutafanya kujenga hili jengo. Hili jengo likimalizika, tutaequip computers. Litakuwa na capacity of handling 130 students at a go. 130. And that means we will install 130 devices. Itakuwa imegawanywa mara mbili. Tutakuwa na ile main, itakuwa na 100 seating capacity ya kutrain hawa vijana. Alafu tutakuwa na jengo lingine zitakuwa na 30 to train professionals. Kwa mfano, uko hapo wewe ni accountant, lakini haujui kufanya accounting online. Unaweza pewa kazi na mtu ako US, wewe unamfanyia kazi digitally. We will train you on how to get the digital skills to do that job. So tutakuwa na jengo litakuwa na 30 member capacity ya kutrain hao watu specialized. Hiyo ingine DCC ni kwamba we will also have a program to train your administrators on digital skills. Tutaweka computer hapa of another value of 11.5 million. Ndio tutaweka mitambo ya computer hapa. So in total, this project is going to cost 22.5 million when it is complete.
Naitwa Okaka Etiang. Mi ndio naibu kamishna wa Digital Hub. Itasaidia vijana wetu sana. It is big enough, it can be able to accommodate vijana wetu wote in turns na waweze kufaulu, waweze kupata manufaa ya hii hub. Mimi ninaonelea hivi kwa sababu hii hub inakuja na inakuja na teknolojia mpya, inakuja na internet mpya. Mimi nataka kuomba Konza Technopolis na Huduma Center tuletewe mini Huduma Center within the hub so that mambo ya Huduma Center sasa kuenda Kiambu, kuenda popote, it is possible. Tukifanya ka extension kidogo tu tunapata Huduma Center yetu, and it is happening across the country.
Tunaomba contractor mwenye mmepatia kandarasi, tunajua ako na wale technical officers ambaye anaweza kuja na wao, engineer na nini na nini, lakini kazi ya mikono jameni, kazi ya kupanga, hawa viongozi hawa warembo wataifanya. Hata hii kitu ikiambiwa tufanye mchana na usiku,